We Karangu Muraya aliweza kupost pale kwenye Facebook page yake na kisha akaweza kuandika kile ambacho anasema kwamba mamake mzazi anaweza kutaka. Na kwa hivyo karibu sana kwenye account hii ya Director Dasi, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, make sure una subscribe alafu una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. Na kama kawaida, kama kawa, nimekuwa nikuwaletea habari motomoto, nimekuwa nikuwaletea ujumbe motomoto kuhusiana na kile ambacho kinaweza kufanyika, zile ambazo zinaweza kutrend hapa in the 254 na even across the globe. Na tunaona kwamba Karangu Muraya aliweza kuenda pale kwenye Facebook page yake na kisha akaweza kupost picha akiwa ameketi pale na mamake nje ya nyumba, na akaweza kuandika maneno haya akisema, "Sasa kiremba ya Nike nitanunulia mam wapi? Ana insist Bishop Ben Kiengei alisema anunuliwe hiyo." Na tunafahamu kwamba Nike ni kampuni kubwa sana na watu wengi wanaifahamu, lakini sasa mamake anasema kwamba ye anataka tu kiremba ya Nike, na Karangu akawa anajiuliza sasa yeye ataweza kutoa wapi, kwa sababu eti mamake anasema kwamba Bishop Kiengei alimwambia anunuliwe hiyo. Na kama kawaida, kama kawa, nawaambia kwamba udaku haitaki uzembe, na pale kwenye comment section ndio tutaweza kupata majibu motomoto kuhusiana na kile ambacho watu waliweza kumadvise Karangu Muraya aweze kufanya. Na kwa hivyo acha tuweze kufika pale kwenye comment section tuweze kuona ni nini ambacho watu wanaweza kusema. Na tunaona kwamba Bishop Gathungu Kamau mwenyewe akaweza kucomment na akasema kwamba kwa lugha ya Kikuyu pale kwamba nitumie pesa, sijui ninunue ama nitumie pesa nifanye aje, na akasema ni 30K only. Akasema ni 30K only, na watu wakaweza kucomment sana hapo kwa hiyo comment ya Benson, na kuna Karangu Muraya mwenyewe pia akaweza kucomment pale akisema kwamba ni prompt. We anasema kwamba ni prompt, alafu kuna wengine wanasema tu only 30K only. Mwingine anasema peana kwa Heha Movers and Logistics. Mwingine akasema nini? Akasema we, hii inakuja na full furnished head with hair. Alafu mwingine akasema hao hena biashara iho. Alafu mwingine akasema wewe ndio ulianza hii, maliza tu mam atulie. Kwa hivyo Bishop mwenyewe aliweza kupost pale, aliweza kucomment akasema kwamba aweze kutumiwa pesa ni only 30K. So kuna mwenye anamwambia hapa, anasema wewe ndio ulianza hii, maliza tu mam aweze kutulia. Then kuna huyu ambaye anasema itabidi uongee na Saboni brand sasa. Aha, Tondu Riuri. Alafu mwingine anasema kwamba Karangu Muraya, give her anything that can make her very happy in all ground. Na mwingine anasema Bishop started it, let him finish it himself, kwani iko nini? Kwa hivyo watu wanamwambia, kuna wale wanaambia Karangu kwamba ni Bishop aliweza kuanza na basi aweze kumaliza mwenyewe. Alafu mwingine anasema wewe nunua alafu leta to brand. Ah, huyu ni Mary anaambia Karangu anunue kisha alete wa brand weke hiyo nini ya Nike pale. Mwingine anasema trust Bishop at your own risk. We watu hata hawaogopi Bishop, anasema trust Bishop at your own risk. Aya, mwingine anasema ambia Bishop akuelezee he started it. Kwa hivyo kuna wale wanasema Bishop mwenyewe aweze kumalizia. Mwingine anasema woi, trust Bishop at your own risk. First ambia mom Nike ni key. Mwingine anasema I remember hadi mom akacheka. Try your best. I wish I'm blessed to make my mom happy. Aya, mwingine anasema bandana ni poa Karangu Muraya but ya white ndaka rugamio. Oh, sijui anamaanisha nini. Mwingine anasema hehe, next time atasema mansion imepaintiwa Arsenal, Karangu Muraya. Na mwingine anasema we blame Bishop Ben ama Shane iko. Na mwingine anasema what's the meaning of Nike? Kuna mtu anauliza hapa meaning ya Nike inamaanisha nini? Nike ni kampuni, ni kama vile tunasema Adidas ya Nike ni kampuni tu. Na mwingine anasema do you meaning ya Nike? Huyu anauliza pia sijui meaning ya Nike, kama kuna maana nyingine. Mimi najua Nike ni kampuni na maybe alikuwa anamaanisha tu kilembe yenyewe ni ya Ile iko mzuri kabisa, unajua, ama alikuwa anafanya pia jokes, unaona. Haya, mwingine anasema, "How do I become your neighbor?" Mwingine anasema, "Ambia Bishop akupe connections." Mwingine anasema, "Saboni Brands will produce." Na nimeona watu wakitaja Saboni Brands, anasema will produce, anaweza print hiyo. Mwingine anasema, "Mikora tupu, you don't deserve kuwa na hiyo kitu kwa kichwa." We? Aha, acha niachane na hiyo. Mwingine anasema, "Ask little sister to kushona wanatondo riu." Mwingine anasema, "He was the one who started, let him finish it." Kisha kuna mwingine anasema, "Bishop akupe connection, he knows where they come from, za Nike, za Arsenal na kadhalika." Aha, mwingine anasema, "I just realized that 8 is just zero wearing a tight belt." We? Aya, mwingine anasema, "Nieke deposit kwanza alafu nikideliver you clear the balance, I will bring it for sure. Nike original." Aya, kuna mwingine anasema, "Chora na mark pen and thank me and thank me later." Mwingine anasema, "Just order from factory. Karangu wa Muraya, our mom, she needs to be happy always." Alafu kuna mwingine anasema, "Please Bishop, you started it, finish it." Na kuna comments kadhaa watu wanasema kwamba si ni Bishop alianzisha, so ni yeye anafaa kufanya nini? Anafaa kumalizia hiyo story kwa sababu ni yeye alianzisha hii story. Aya, mwingine anasema flying houses, mwingine anasema old is gold, mwingine anasema itabidi ununue, I wish to mom hangeniacha while too young. Sorry sana, pole sana Ruth. Mwingine anasema, "Ask Bishop where it is sold." Na mwingine anasema, "Ukikosa ya Nike mnunulie ya Turkey, iko sawa pia. Ukikosa ya Nike mnunulie ya Turkey, iko sawa pia." Aha. Alafu kuna huyu anasema, "Karangu, give thanks for the gift of your mom Aki. Ambia Saboni." Watu wana market Saboni. Saboni ni kama anafanya kazi mzuri sana. Mwingine anasema, "I think he was just joking, not exactly Nike but something nice and sweet." Yeah, this is the point I've been thinking of. Hii ndio comment pia mimi nimekuwa nikitafuta. Labda hakumaanisha tu kwamba ati ni lazima iwe ya Nike. Alimaanisha kwamba, na nimwambia Nike ni kampuni kubwa na ni kampuni mzuri. So maybe what he meant ni kwamba ile kiremba yenye at least ni quality mzuri, ile iko ni ya pesa mzuri hivyo, like something very good kama venye Wambui amesema. I think he was joking, not exactly Nike but something nice and sweet. Yeah. I agree with you. Mwingine anasema, "Nauza 20K only, original one." Na kisha kuna mwingine anasema mother son moments. Mwingine anasema kiremba should not have any writing on it unless otherwise. Wa, sikuwa najua hiyo. Haya, mwingine anasema mshoneshe. Mwingine anasema Saboni Brands will sort you. Mwingine anasema just buy a white kiremba and brand it Nike. Aha, mwingine anasema nasi mnajifanya spiritual awaken sana. Some of you ati mara atafute meaning ya Nike kwanza, mara you don't trust Bishop. The statement made that day made even mom to laugh and you can translate it without being over spiritual. Mwingine anasema ask, mwingine anasema Karangu Muraya a designers kiremba, mwingine anasema nothing like that, mwingine anasema Saboni we need that brand, mwingine anasema ambia sizi yako a design, she is fashion designer quicker like it's burning. Mwingine anasema the house for me. Oh, kuna mwingine anasema I can design it for you. Mwingine anasema Karangu Muraya, you are blessed to have your mom. Just cherish her as much as you can. Mine rested in 2024 and dad followed her after 10 months. Pole sana, pole sana Chichi. Mwingine anasema vitambaa zake zifanywe branding. Na kisha kuna mwingine anaweka emoji ya kucheka. Mwingine anasema Karangu Muraya, sipendi kukosa picha hata moja ya Carolkim kwa posti zako, sawa. Aha. Carolkim aliweza kujibu hii akasema ni mimi camera person. Ni mimi camera person. We, so kwa hivyo guys, watu waliweza kucomment kwa hiyo post ambayo Karangu aliweza kupost akisema kwamba mama yake ana insist anataka kiremba ya Nike kama venye Bishop Ben alikuwa ameweza kumwambia. Na what are your thoughts concerning the same? Leave your thoughts in the comment section so that I can be able to go through them and get to know what you are saying. And in the meantime, if you haven't subscribed to this account, make sure you subscribe and ring the bell to turn on notification so that whenever I upload more of this work, you'll be among the first people to get to know what is happening.
Thank you so much, thank you so much for the 3000 subscribers. I really appreciate. My name is Director Dusey. Have a wonderful day.